Tunakwenda kundi la tatu la vijana, humul hayara minashababi, ni vijana waliochanganyikiwa, ni vijana ambao hawajielewi, hawapo katika uzuri wala hawapo katika ubaya, lakini ni vijana ambao hawajui ni njia gani ambayo wanaishika katika ulimwengu huu. Yandhuruna ila almauruthi, kazi yao wao wanaangalia mali ya kurithiwa basi. Kijana ambaye maisha yake anayoishi hana mwelekeo wa kimaisha, kufanya kazi hataki, kujituma hataki, anaangalia baba yake, mali aliyokuwa nayo. Je, mzee akianguka kama leo nitapata sehemu ya kurithi na mimi angalau katika ujana wangu nionekane kijana. Huyu ni kijana mjinga wa mwisho kabisa, kwa sababu watu wenye hikima wanasema maneno haya: innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Kijana mwerevu na mwelewa, mwenye nguvu na mwenye kujifahamu ni yule ambaye atajitafutia mali yake kisha aseme hii ni ya kwangu, ili watoto wake na wao wajivunie kwamba hii ni mali ya baba. Huyu ndio kijana. Laisa alfata man yaqulu kana abi, kijana sio mwenye kusema baba yangu alikuwa nazo shekh, baba yangu alikuwa tajiri shekh, ndio maana na mimi tayari, si unaona nipo kwenye utajiri. Wewe utakuwa ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ile mali ambayo unayoipigia mahesabu utairithi wewe, hauko peke yako. Kuna ndugu zako wa kike na wa kiume, wote wanaiangalia ile mali. Kuna wale wajukuu wa mzee ambaye ni baba yako wa kike na wa kiume, wote wanaiangalia ile mali. Sasa wewe una uhakika gani ya kupata mali kurithi kwa baba yako, mali ambayo itakuweka vizuri katika ulimwengu? Hawa ni vijana ambao hawajielewi. Ndiyo hapa anasema yandhuruna ila almauruthi, wanaangalia ile mali ya kurithiwa peke yake. Watarabau fi biatin muhafadha, na wamelelewa katika mazingira ya utawala uliokuwa mzuri. Mara nyingi vijana wa aina hiyo ni wale vijana ambao wenye kulelewa na familia ambazo ziko sawa. Akiangalia anaona baba anazo, ndugu yake baba anazo, babu anazo, mama anazo. Sasa yeye kalelewa kwenye mazingira haya. Kwa hiyo kama mtu kalelewa kwenye mazingira haya, anaona kuna haja gani mimi ya kusoma, kuna haja gani mimi ya kufanya kazi, wakati mali ipo ya kumwaga ndani ya nyumba. Amesahau kwamba kuna kufilisika. Nani ambaye anayemzidi Qarun mali aliyokuwa nayo? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli lquwa. Allah anaeleza habari za Qarun ambaye alikuwa na mali nyingi, funguo zake za hazina ya mali yake zinabebwa na makundi ya watu, lakini yuko wapi na mali yake Qarun? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza Qaruni na mali yake na nyumba yake kwenye ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, alikuwepo kundi lolote liko tayari kumtetea na kumnusuru Qarun? Sasa leo unakaa unategemea mali ya baba yako, unasema kazi gani nifanye wakati mzee yuko na mali, wacha niringe, wacha nivimbe. Shauri yako ndugu yangu katika imani. Huo ni ujana ambao haueleweki, hauna mbele wala nyuma. Ndio hapa anasema watarabau fi biatin muhafadha, wamelelewa katika mazingira ambayo ya utawala uliokuwa mzuri. Thumma wafada alaihim ma wafada min azina wal fawahish, kisha vijana hao wakaenda kufanya maovu walioyafanya, na miongoni mwa maovu hayo ni zinaa. Na kweli ukiangalia wale ambao wanabadilisha watoto wa kike kama mfano wa mavazi na nguo ni vijana wa kitajiri. Kwa sababu gani? Wana uwezo wa kumuhonga mwanamke yoyote anayetaka. Kijana wa kimasikini Labda ende akaibe apate za kwenda kumuhonga msichana.